Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika tambi aina mbili. Tutapika tambi kama hizo za kukaanga hapo, na tutapika tambi nyingine, tambi za shira, yani tambi za kutia shira, tambi nyeupe. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii chaneli yangu, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Nimetumia tambi hizo hapo, nimetumia robo mfuko, nimetia hiliki nusu, zabibu kijiko kimoja na sukari vijiko viwili, na tambi zangu ni robo. Kwa maana hiyo nitazipasua tambi zangu kidogo kidogo hapo. Mimi nimetumia robo, na maana wewe kama unataka kuzidisha unaweza ukazidisha na vitu ambavyo pia nitakazokuwa natia humo. Unaweza kufanya mfuko mzima, unaweza kufanya tambi nusu. Nitatia na samli kijiko kimoja katika sufuria kama unavyoona hapo. Ukishaweka samli yako kwenye sufuria, ikisha kuyayuka vizuri na kupata moto sufuria yako, utachukua zile tambi utatia hapo. Kama unavyoona mimi nimefanya. Ni mapishi rahisi sana. Basi utaanza kuchanganya kidogo kidogo tambi zako kama hivyo unavyoona mimi nafanya hapo, mpaka zichanganyike, yani zibadilike kala, nusu ziwe rangi ya brown na nusu ziwe kala moja. Kwa maana hiyo utaweka moto mdogo mdogo ili zisije zikaungua. Baada ya kuzichanganya zikachanganyika vizuri, utaweka glasi moja ya maji. Kwa maana hiyo hizo ni tambi robo kwa glasi moja ya maji. Usije ukazidisha. Utatia sukari vijiko viwili, iliki na zabibu hapo. Vipimo hivyo utafanya we mwenyewe kiasi chako cha sukari, zabibu na hiliki kwenye maji, na unaweza ukafata kipimo changu. Utazichanganya na kuziacha ziive kidogo kidogo kwa moto mdogo mdogo, utazifunika. Ukija ukizifunua zitakuwa zimeshakauka, halafu ndo utaanza kuzigeuza kidogo kidogo. Hutakiwi kuzigeuza sana hizi, unaweza ukazivunja. Kwa maana ukishatia kila kitu pale, ukishafunika ndo unakuja kugeuza. Hapo zimeshakauka na zimeshaiva vizuri kama unavyoziona, mashallah. Basi tutazipakua tambi zetu, tutaendelea na mapishi mengine. Ni rahisi sana kufanya na ni tamu sana, na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani basi zinapendeza tambi hizi kuliwa. Kama unavyoona ziko tayari tambi zetu, mashallah, kama hivyo unavyoziona. Kwa hiyo sasa tutaangalia namna ya kupika tambi za shira, tambi za white ama tambi nyeupe. Utachukua sufuria yako, utaitia maji nusu kikombe ama nusu glasi, utatia na vijiko viwili mpaka vitatu vya sukari, alafu utaweka hiliki. Lakini hapo we mwenyewe utakisia saizi yako. Mimi nimefanya hivyo. Utachemsha shira yako mpaka ichanganyike vizuri na iive. Utaitoa shira yako na utaitia katika kibakuli, utaiweka pembeni kama hivyo unavyoiona mimi nimeweka. Ni kidogo tu, haitakiwi nyingi kwa sababu ni tambi ambazo tayari zimeshaiva. Kwa hiyo utachukua sufuria, utaweka jikoni, utatia maji, yakisha kupata moto, yakisha kuchemka na kusudia, ndo utatia tena zile tambi zako. Sasa hapo mimi nimetumia mfuko nusu wa tambi. Umeona? Kwa hiyo hapo zimeshaiva na zenyewe kama dakika 3 zimeiva. Nimeenda kuzimwaga maji, utazirudisha katika sufuria yako kama hivyo. Utachukua shira yako ile ulioipika utatia kwenye shira. Usije ukatia nyingi sana wala ukatia kidogo sana, utakisia mwenyewe saizi ambayo mwenyewe unataka ule utamu wako. Basi hapo ile shira ilikuwa na hiliki, kwa maana tutatia zabibu tu. Utaweka moto mdogo mdogo kama dakika 2 tu hapo. Utakiwi tena kuzipika sana zikaja zikavurugika. Tayari tambi zako zimeshaiva. Very simple kabisa mapishi. Yaani we mwenyewe ukikaa unaweza kuzipika tambi zote kwa pamoja hizo. Mashallah, kama unavyoziona zimekauka mpaka ile sukari imeingia vizuri katika tambi zetu. Tamu tamu sana hizi tambi. Asanteni sana. Kama hujawahi kusubscribe katika hiyo chaneli yangu, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti.
Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow, na kama utakuwa umependa usiache kulike. Vile vile usiache kushare na marafiki zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Nawatakia Ramadhan Karim, nawatakia Ramadhani yenye kheri na baraka tele. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Shukran wapenzi.